بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya al-aqida kupitia kitabu القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى. جاء الشيخ الإمام العالم العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tukiwa leo tuko katika mfano wa 11, alhadi ashar, miongoni mwa shubuhati wanazozitaja watu wa batil katika kuwalazimisha ahli sunnah wal jamaa kwenye madhhabi na maslaki mbovu ya kufanya tahrif katika nususi za sifati za Allah jalla wa ala. Kwa hiyo tutakwenda katika mfano wa 11 na insha Allah pia tutachukua mfano wa 12. Tuko mwishoni mwa kitabu na mengi katika ambayo tunayasoma sasa ni kama marudio au kama kutilia mkazo wa yale mengi tuliyosoma huko nyuma, kama mtakuwa ni wenye kuzingatia. Maana ilikuwa makusudio yetu pia laiti ingewezekana basi wiki hii tukimalize kitabu hiki, lakini maalasaf vile jana hatukusoma kwa sababu ya udhuru wa mvua. Lazimika leo tuchukue sehemu kubwa, kwa sababu katika wiki inayofuatia tuna maudhui nyingine za kuzungumzia. Tuliweka viporo vya masala ya rudud mpaka kumaliziwa kwa kitabu hiki. Kwa hiyo kile tunavyochelewa ndipo tunavyochelewesha mambo mengine. Kwa insha Allah tutakwenda kwa mwendo ambao hautakuwa na kujikwaa ndani yake, kwa maana tutakwenda haraka sana ya kutokueleweka, wala tutakuwa taratibu ya kutuchelewesha. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Naam, al-mithalu al-hadi ashar, mfano wa 11. Qawluhu ta'ala, qawli yake Allah aliyekuwa ametukuka, yani fi al-hadith al-qudsi, katika al-hadith al-qudsi, wama yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin-nawafil hatta uhibbahu, wama yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin-nawafil hatta uhibbahu, hata acha kuwa mja wangu anajikurubisha kwangu mimi kwa ibada za sunna mpaka nitampenda. Yani nitakuwa sasa na mapenzi na yeye. Mja wangu ataendelea kujikaribisha na mimi na kujiweka karibu kwangu kwa kutenda ibada za sunna mpaka itafikia sasa nampenda mimi. Wama yazalu abdi, hata acha kuwa mja wangu, yani ataendelea kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya, anajikaribisha anajikurubisha kwangu, bin nawafili, kwa kutenda ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda yeye sasa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa mimi ndio usikivu wake ambao anasikia kwa usikivu huo, wa basarahu, na nitakuwa uoni wake, alladhi yubsiru bihi, ambao anaona kwa uoni huo, wa yadahu, na nitakuwa mkono wake, allati, ambao yabtishu biha, anakamata kwa mkono huo, Warijlahu, na mguu wake, allati, ambao yamshi biha, anatembea kwa mguu huo. Wala in sa'alani la u'tiyanna, na kama ataniomba mimi nitampa. Wala in sa'alani la u'tiyanna, na kama akiniomba mimi nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na kama ataniomba hifadha, ataniomba hifadhi na ulinzi, yani nitamlinda. Hadithi kubwa kabisa hii, hadithi qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza uwanja uko wazi na njia iko wazi. Ukijikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutenda amali za ziada, kuna mambo yamefaradhishwa ni lazima uyafanye, usipofanya utapata madhambi. Sasa kuna zile amali unazozifanya za ziada za kujitolea, swala za ziada, saumu za ziada, sadaka za ziada na mingineyo katika amali. Na zilizokuwa bora zaidi zile za kujificha. Swala unayoswali mbele za watu sio sawa na swala unayoswali peke yako. Sawa, zimekuja kwamba zinazidiana kwa daraja mpaka 25. Unaposwali si tu kwa kuona na unaposwali peke yako tofauti karibu daraja 25. Amali za siri. Lakini ala kulli hali ziada, amali za ziada zinamfanya mja awe karibu na Mola wake, na akishakuwa karibu na Allah, Allah atampenda. Sasa mimi nitampenda, na nikishampenda basi ule usikivu wake mimi nitakuwa ndio usikivu wake, mimi nitakuwa ndio uoni wake, mimi ndio nitakuwa mkono wake. Hadithi yasema namna hii. Na kama ataniomba nitampa, akitaka ulinzi kwangu nitamlinda. Allahu akbar. Sasa kwa nini kaileta hadithi hii Al-Qudsi? Sheikh ameleta hadithi hii ili kutuelezea kwamba hawa watu al-mubtadi'a au baadhi al-mubtadi'a wanaowapinga ahlus sunna, wanasema ahlus sunna na wao wamefanya ta'wil kwenye nususi za kitabu na as-sunna, na miongoni mwa nususi walizozifanyia ta'wil ni hadithi hii. Wao hawakuithibitisha kwenye dhahiri yake, wameipeleka nje ya dhahiri yake. Neno kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wao walifanyia ta'wil. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wamelifanyia ta'wil. Wa yadahu allati yubtishu biha, pia wamelifanyia ta'wil neno hili. Alafu wao ahlu sunna wanatusema sisi kwamba tufanya ta'wil, na wao wamefanya ta'wil, wameyatoa maneno nje ya dhahiri yake. Sasa shekhe analeta majibu hapa, anasema wal jawab, na jawabu anna hadha alhadith sahihun, kwamba hadithi hii ni sahihi, haina shaka juu sahihi yake, kwa sababu hadithi akhrajahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu at-tawadhu. Hadithi ni sahihi katika ndani ya Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo Ahlus Sunna wanasema hadithi yenyewe kwanza haifai, dhaifu. La, tunakubali kwamba hadithi ni sahihi wala haina shaka ndani yake. والجواب أن هذا الحديث صحيح رواه البخاري في باب التواضع. Ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye mlango wa tawadhu, kitabu ar-Riqaq الثامن والثلاثين من كتاب الرقاق، حديثي ya 38 kwenye kitabu ar-Riqaq na katika Sahih Bukhari ni hadithi nambari 6502. وقد أخذ السلف أهل السنة والجماعة بظاهر الحديث، ومشكانا na wameshikamana, au as-salafu ahlu sunnah wal jamaa wameshikamana na dhahiri ya hadithi, hawakutoka nje ya dhahiri yake. Wa ajrauhu ala haqiqatihi, na wakaipitisha hadithi juu ya hakika yake. Walakin ma dhahiru hadha alhadith, lakini ipi hiyo dhahiri ya hadithi hii? Kwa sababu huu ni mweko katika hayo maneno, ni mweko katika mweko wa lugha ya Kiarabu, umekuja katika mweko huo. Sasa dhahiri yake ni ipi? Kwa mfano wakamwambia, bwana, mimi ukinifanyia jambo fulani, basi mimi nitakuwa ni mkono wako wa kulia katika jambo hili.
Maneno ya Kiswahili hapo hayo. Mswahili ataelewaje katika msemo huu? Ha? Bwana, nyinyi mnaenda huko mnapokwenda, nyinyi nendeni, sisi tuko nyuma yenu. Maneno ya Kiswahili maana yake nini? Je, mtu mwenye akili timamu Mswahili ataelewa kwamba pale aliposema nitakuwa mkono wako wa kuume, mkono wako wa kulia, kwa maana kwamba sasa mimi nabadilika na kipande cha mkono cha ninginia kwenye bega lake pale, ndio maana yake. Nendeni, sisi tuko nyuma yenu. Atafahamu kwamba sisi tumedanda kwenye mgongo wake pale, tuko nyuma yake. Ndio hivyo. Sasa tuende kwenye lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni pana na ni fasaha zaidi kuliko lugha yoyote, kwa sababu ndio lugha ambayo Allah amechagua kwa lugha hiyo kuiteremsha Qur'ani, Qur'ani ambao ni aya na ni muujiza kwa watu walikuwa mabingwa mafasaha waliobobea katika jambo la ufasaha. Maana yake itakuwa ndio hiyo kwamba Allah sasa atakubadilika kutoka kwenye khaliq kuwa ni sehemu kwenye makhluq. Ndio maana yake, ndio lugha inavyoeleza kwamba sasa atabadilika kutoka kwenye kuwa muumba, atakuwa mkono au atakuwa ni usikivu au sikio la yule la kiumbe, au atakuwa mkono wa kiumbe. Na viumbe kila siku wazaliwa na waja wapya, na kila siku watu waongoka kutoka kwenye dhalali kwenda katika huda, kutoka kwenye fiski kwenda kwenye katika taa na takwa. Mtu hakuwa hivyo, sasa amekuwa anajikurubisha kwa Allah mpaka anakuwa karibu. Ni wengi. Je, dhahiri ya maneno haya ndiyo hiyo? Ni ipi dhahiri? Sawa, eh? Kwa hiyo katika kiminyano kitakuwa watu wanamenyana katika kuthibitisha dhahiri ni ipi. Hal yuqalu inna dhahirahu anna Allah ta'ala yakunu sam'a al-wali? Je, dhahiri patasemwa kwamba dhahiri, hal yuqalu, je patasemwa inna dhahirahu, kwamba dhahiri yake anna Allah ta'ala yakunu sam'a al-wali, atakuwa ni usikivu wa huyo mpenzi wa Allah, huyo wali, wa basarahu, na uoni wake, wa yadahu, na mkono wake, wa rijlahu, na mguu wake. Ndio maana yake, ndio dhahiri hiyo. Au yuqalu, au patasemwa inna dhahirahu anna Allah ta'ala yusaddidu alwaliya fi sam'ihi, au patasemwa kwamba dhahiri yake ni kuwa Allah atamweka, atamfanya sawa yule mpenzi katika kusikia kwake, wa basarihi, na katika kuona kwake, wa yadihi, na katika mkono wake, wa rijlihi, na mguu wake, bihaithu yakunu idrakuhu, kwa sifa kunakuwa kule kufahamu kwake, wa amaluhu lillahi, na kutenda kwake ni kwa ajili ya Allah, wa billahi, na kwa Allah, wa fillahi, na katika na kuhusu Allah, yani kwa ajili ya Allah jalla wa ala katika pande zote. Ndio maana ndio dhahiri hiyo, yani dhahiri ni hii au ni ile. Wala raiba anna alqawla alawwala, na wala hapana shaka kwamba ile kauli ya kwanza laisa dhahira alkalam, sio dhahiri ya maneno, bal wala yaktadhihi alkalam, bali ile dhahiri ya kwanza, ile kauli ya kwanza wala haihukumuliwi na neno na maneno, maneno haihukumilii hivyo. Liman tadabbara alhaditha, kwa yule mwenye kuizingatia hadithi. Kwa mtu anayezingatia hadithi ataona kwamba haiko hivyo, dhahiri si hiyo. Fa inna fil hadithi ma yamna'uhu min wajhain, hakika pana katika hadithi kile ambacho kinalizuia hilo kwa wajihi mbili, kwa njia mbili. Pana mambo mawili yanayopelekea tuseme kwamba hiyo sio dhahiri yake. Pale aliposema lillahi wa billahi wa fillahi, lillahi kwa ajili ya Allah, kwa maana ikhlas. Fala yasma'u illa sam'an yataqarrabu bihi ila Allah, hatasikiliza isipokuwa kusikia kwa ambako Hatasikia isipokuwa kusikia ambako kutamkurubisha yeye na Allah, wala hatatazama isipokuwa kwa namna hiyo, hatatembea isipokuwa kwa namna hiyo, hatakamata isipokuwa kwa namna hiyo. Wabillahi, na kwa ajili ya kutaka msaada kwa Allah, yani yaabudu Allah billahi, atamwabudu Allah kwa msaada wa Allah. Na lau kama sio Allah kumpa nafasi na kummakinisha katika ibada, asingeweza kufanya hivyo. Wa fillahi, na katika ndani ya sheria ya Allah, sawa, kwa maana fillahi fi shar'i Allah, atafanya jambo katika sharia ya Allah jalla wa ala. Kwa lillahi wa billahi wa fillahi, ndio maana yake. Iliruka katika kutolea maelezo kwa ajili ya Allah na kwa msaada wa Allah na ndani ya sheria ya Allah, ndio ufupi. Lillahi, kwa ajili ya Allah, wa billahi, na kwa msaada wa Allah, wa fillahi, na ndani ya sheria ya Allah. Wala raiba, na hapana shaka, anna alqawl alawwal, kwamba ile kauli ya kwanza kwamba Allah atakuwa ni usikivu wa huyo walii na jicho lake au uoni wake na mkono wake na mguu wake. Kauli ile ya kwanza laisa dhahira alkalam, sio dhahiri ya maneno, bal wala yaktadhihi alkalam, bali hata maneno yenyewe hayahukumilii hilo. Lakini liman tadabbara alhaditha, kwa yule aliyezingatia hadithi, fa inna fil hadith ma yamna'uhu, kwa sababu kuna katika hii hadithi kitu ambacho kinalizuia hilo, min wajhain, kwa njia mbili. Al-awwal, wajhi wa kwanza, anna Allah ta'ala qal, kwamba Allah hali ya kuwa ametukuka amesema, wama yazalu abdi, kataja neno abdi hapo wama yazalu abdi, hata acha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya, anajikurubisha kwangu, anajiweka karibu na mimi, yani bin nawafili, kwa nawafil, ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka nitampenda yeye. Hata acha kufanya hivyo, hata uhibbahu, mpaka nitakuwa ninampenda. Sasa waqala, na akasema pia katika hadithi hiyo hiyo, la in sa'alani la u'tiyanna, na kama ataniomba mimi nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na kama ataniomba hifadhi nitamuhifadhi. Akitaka ulinzi kwangu na hifadha kutoka kwangu mimi nitamuhifadhi. Sasa ukiitazama hadithi utaona anasema fa athbata abdan wa ma'budan. Hadithi ikawa imethibitisha kwamba kuna mja abd wa ma'budan, na mwenye kuabudiwa Bwana Allah subhanahu wa ta'ala. Pana vitu viwili, abdi, ukisema abdi kuna mtumwa na huyo mwenye mtumwa, wa mutaqarriban wa mutaqarraban ilayhi, na kuna mwenye kujikurubisha, mwenye kujiweka karibu na yule mwenye kuendewa karibu, wa muhibban, na mwenye kupenda, wa muhabban au wa mahbuban, na mwenye kupendwa, muhibban wa mahbuban, mwenye kupenda na mwenye kupendwa, wasailan wa mas'ulan, na kuna mwenye kuomba na kuna mwenye kuombwa, wa mu'tiyan, na mwenye kutoa, wa mu'ta, na mwenye kupewa, wa musta'idhan, na mwenye kuomba hifadhi, wa musta'adhan bih, na mwenye kuombwa hifadhi, wa mu'idhan, na mwenye kuhifadhi, wa mu'adhan, na mwenye kuhifadhiwa. Fasiyaqu alhadithi yadullu ala ithnaini mutabayinain, mchungo wa hadithi na mtiririko wake unafahamisha juu ya wawili wenye kutofautiana. Ala ithnaini mutabayinain ay mukhtalifain, juu ya wawili wenye kutofautiana, wenye kutengana, wenye kupishana, vitu viwili tofauti yani. Kullu wahidin minhuma ghairu al-akhar au ghaira al-akhar, kila kimoja katika hivyo viwili si kingine, hiki na hiki tofauti. Mwenye kuomba na mwenye kuombwa ni Vitu viwili tofauti, anayependa na anayependwa ni wawili tofauti. Wa hakadha dawalaika. Wa hadha yamna'u an yakuna ahaduhuma wasfan fil akhar, na hili linazuia kuwa mmoja wao ni wasifu, ni sifa kwa mwingine, au juz'an min ajzaihi, au ni sehemu katika sehemu ya huyo mwingine, kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo itakuwa haiwezekani kuwa huyu ni sehemu ya huyu, huyu ni sifa ya huyu, ni vitu viwili tofauti. Alwajhu thani, wajhi wa pili, anna sam'a alwali, kwamba kusikia kwa yule wali, wa basarahu, na kuona kwake, wa yadahu, na mkono wake, wa rijlahu, na mguu wake, kullaha, yote hayo, vyote hivyo, as-samu wal basar wal yad, vyote hivyo awsafun, vyote hivyo ni sifa, au ajza'un fi makhluqin, au ni sehemu, viungo vya kiumbe, makhluqi ambaye hadithin, aliyezuka, kiumbe aliyezuka, baada an lam yakun, aliyezuka baada ya kuwa hakuwepo. Ajza'u fi makhluqin hadithin baada an lam yakun, ni sehemu au viungo vya makhluqi, kiumbe aliyezuka baada ya kutokuwepo. Wala yumkinu li ayi aqilin an yafham, na haiwezekani, haiyumkini kwa yoyote mwenye akili kufahamu anna al-khaliqa al-awwala alladhi laysa qablahu shay'un, kwamba yule muumba aliye wa mwanzo ambaye hapana kabla yake kitu chochote, yakunu sam'an wa basaran, atakuwa ni usikivu na ni uoni, wa yadan wa rijlan, na mkono na mguu, ni makhluqin, wa kiumbe au kwa kiumbe. Bal inna hadha almaana tashmaizu minhu an-nafs, bali maana hii ina sisimka kwa maana hiyo nafsi inaonekana kinyaa, an tatasawwarahu, nafsi kuisawiri kitu kama hicho, kuisawiri, kukisawiri kitu hicho, kukipa sura. Wayahsiru lisanu an yantiqa bihi, na unajizuia ulimi kutamka kitu hicho, walau ala sabili alfardhi wattaqdir, japo kwa njia ya kukadiria, yani tufanye basi. Ulimi pia washindwa na kujizuia kutamka kitu kama hicho. Walau ala sabili alfardhi wattaqdir, kwa maana moja alfardhi wattaqdir, japo kwa njia ya kukadiria, kulazimisha kwamba basi tujalie kwamba kadha, ndio maana ala sabili at-taqdir au sabili alfardh. Fakaifa yasughu an yuqala, basi vipi itajuzu kusemwa innahu dhahiru alhadith alqudsi, kwamba hiyo ndio dhahiri ya hadithi alqudsi? Vipi isemwe hivyo? Wa innahu qad surifa an hadha adh-dhahir, na kwamba hiyo hadithi alqudsi imetolewa nje ya dhahiri hii. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ninakutakasa kukutakasa ewe Mola wangu, ewe Allah. Subhanak, ninakutakasa kukutakasa wewe Allahumma, ewe Mola wangu. Wa bihamdika, pamoja na kuvaana na kukuhimidi wewe, ninakutakasa kukutakasa ewe Mola wangu. Subhana, takdiri yake ni usabbihu subhana, ninakutakasa kukutakasa wewe. Usabbihu subhana, kwa itakuwa ni masdar ya fiili ambayo imeondoshwa, kwa naibu maf'ul mutlaq. Subhanaka Allahumma, ninakutakasa kukutakasa wewe Mola wangu wa haki. Wa bihamdika, na hali na pamoja na kuvaana na kukusifu wewe. La nuhsi thanaan alayka, hatudhibiti sisi kukusifia wewe, hatuwezi kuzidhibiti sifa zako. La nuhsi thanaan alayka, hatudhibiti kukusifia wewe au sifa zilizoko juu yako. Anta kama athnaita ala nafsika, wewe uko kama vile ulivyojisifu juu ya nafsi yako. Wa idha tabayyana butlanu alqawl alawwal wa imtina'uhu, Utakapobainika ubatilifu wa kauli ya kwanza na kuzuilika kwake kwamba hilo haliwezekani, wamtinauhu, na kuzuilika kwake, taayana alqawlu athani, italazimu kauli ya pili. Ile ya kwanza ikiwa ni batili haiwezekani, basi hii ya pili itakuwa ndio chaguo. Wa huwa anna Allah ta'ala, nayo ni kwamba Allah aliyekuwa ametukuka, yusaddidu hadha alwaliya, atampa usawa huyu wali, atamuwafikisha huyu wali, fi sam'ihi, katika kusikia kwake, wa basarihi, na kuona kwake, wa amalihi, na matendo yake, bihaithu yakunu idrakuhu, kiasi kwamba au kwa sifa kunakuwa kule kufahamu kwake, bisam'ihi, kwa kusikia kwake, wa basarihi, na kuona kwake, wa amaluhu biyadihi wa rijlihi, na kunakuwa kule kutenda kwake kwa mkono wake na mguu wake, kulluhu lillahi ta'ala ikhlasan, vyote hivi vinakuwa ni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ametukuka, kwa ikhlas, kwa kumtakasia kabisa. Wa billahi ta'ala isti'anan, na ni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ametukuka kwa kutaka msaada. Wa fillahi ta'ala shar'an wattiba'an, na katika na kwa ajili ya Allah ta'ala hali ya kuwa ametukuka katika sheria ya Allah na kwa kufuata, au kwa sheria na kufuata. Fayatimu lahu bidhalika kamalu al-ikhlas, kwa hiyo kunatimia kwake yeye ukamilifu. Fayatimu lahu, kunatimia kwake yeye bidhalika, kwa hilo, kamalu al-ikhlas, ukamilifu wa ikhlas, walisti'ana, na kuomba msaada, walmutabaa, na kufuata. Wa hadha ghayatu at-tawfiq, na huu ndio ukomo wa mwisho kabisa wa kuwafikishwa. Mtu kufikia kiwango hicho atakuwa amefika kwenye ukomo wa tawfiq. Wa hadha ma fassarahu bihi salaf, na hivi ndivyo walivyofasiri kwa hilo as-salaf. Wa huwa tafsiru mutabiqun li dhahiri al-lafz, na hiyo ni tafsiri yenye kuwafikiana na dhahiri ya tamko. Muwafiqun lihaqiqatihi, tafsiri yenye kuwafikiana hakika yake. Mutaayinun bisiyaqihi, ni yenye kulazimu kwa sababu ya mtiririko wake, mchungo wake. Walaysa fihi ta'wilun, na wala hapana ndani yake ta'wil. Wala sarfun lilkalami an dhahirihi, wala hapana kulipendua neno, kulipondosha neno, kupondosha maneno, kuyatoa nje ya dhahiri yake. Walillahi alhamdu wal minna, na ni za Allah tu sifa njema na kuneemesha. Naam. Almithalu athani ashar, mfano wa 12, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima yarwihi anillahi ta'ala, katika yale ambayo anayapokea kutoka kwa Allah aliyekuwa ametukuka. Nayo pia ni alhadithu alqudsi, annahu qala, kwamba yeye Allah amesema, man taqarraba minni shibran, yoyote atakayejikaribisha, atakayejikurubisha kwangu mimi kwa shibri moja, taqarrabtu minhu dhira'an, nitajikurubisha kwake yeye kwa dhiraa. Atakayejiweka karibu kwangu mimi kwa shibri moja, mimi nitajiweka karibu na yeye kwa dhiraa moja. Waman taqarraba minni dhira'an, na atakayejiweka karibu na mimi kwa dhiraa, taqarrabtu minhu ba'an, nitajiweka karibu au nitajikurubisha kwake yeye kwa pima. Waman atani yamshi, na atakayenijia mimi hali ya kuwa anatembea, ataituhu harwalatan, nitamwendea yeye kwa haraka. Kabla ya maelezo ya Sheikh ya kufanya ta'wili hii kwamba ahlu sunna wamefanya ta'wili kwenye taqarrabtu minhu dhira'an au taqarrabtu minhu ba'an au ataituhu harwalatan, yangeangaliwa kwanza maneno kwenye jumla ya kwanza tu. Je, dhahiri yake ndio hivyo kwamba Allah tabaraka wa taala, nyinyi mtasema kwamba basi mtakuwa hapa dhahiri yake ilikuwa ni kwamba Allah sasa atajikurubisha kwa dhiraa, atakuweka karibu kwa dhiraa nzima, au Allah atakujia wewe hali ya kuwa anakwenda kwa haraka. Sawa, sinakuwa ni malipo. Sasa twende kwenye amali yenyewe, haje karibu na Allah kwa shibri. Kwa hiyo maana ambayo wewe unaona kwamba hiyo ndio dhahir. Sasa hajiweke wewe karibu na Allah kwa shibri, jiweke karibu. Wewe mfano tuone mmoja tu mfano kwamba jiweke karibu na Allah kwa shibri.
Ili tuone kwamba hii ndio dhahiri. Sasa dhahiri hii, sasa shibri hii hapa Allah ataita dhiraa. Simeelewa? Yani kuna majibu mengine yanakuja sa haraka haraka tu kwa si Allah atajikaribisha kwa dhiraa. Kwanza wewe jiweke karibu kwa Allah kwa shibri. Atakayenijia man atani yamshi ataituhu harwalatan, nenda kwa Allah mbio, nenda tembea tukuone. Ili sasa iwe ndio dhahiri, alafu dhahiri yake sasa nyingine kwa Allah ndio hiyo nyingine ya pili. Hataweza mtu isipokuwa atafanya kile ambacho ndio dhahir ya maneno haya. Kwa hiyo na hiyo nyingine atakayofanya Allah ndio dhahiri yenyewe sasa, ambayo Sheikh ataieleza hapa. Kwa hiyo hakuna ishkali katika maneno haya Allah jalla wa ala katika alhadith alqudsi, hakuna ishkali kabisa. Lakini ukitazama upande mmoja kwa jicho moja ndio utaona kwamba kama kuna tatizo, lakini ukitazama kwa macho yote mawili na jicho la tatu la moyo wako, sababu innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kwa hiyo ukitazama mambo vizuri kabisa utaona kwamba hii inayozungumzwa hapa, hiyo inayozungumza wa ahlul bid'ah wal ahwa katika kuwalazimisha ahlus sunna kwamba ndio dhahir, sio dhahir, sio dhahir. Kwa sababu lao ungekuwa hiyo ndio dhahir, basi wailete ile dhahiri ya upande wa mwanadamu kwanza, katika upande wa amali kabla ya malipo, tuione kwamba hiyo ndio dhahir. Sasa malipo yake ndio haya na hii nayo ndio dhahir. Haya, jikurubishe kwa Allah kwa shibri, tukuone hapo ulipo sasa hivi. Haya, fanya shibri moja, au utasogea kwamba ndio hivi nishasogea sasa, huyo Allah yuko wapi hapa? Kwamba huyo umeshasogeza kwake, yuko wapi? Kwa hiyo lazima watu wafahamu maneno kwanza yalivyo. Wa hadha alhadithu sahihun, na hii hadithi, na hadithi hii ni sahihi. Rawahu Muslim fi kitabi dhikri wad-du'a, ameipokea hadithi hii Imam Muslim katika kitabu dhikri, babu fadli dhikri wad-du'a wat-taqarrub ila Allah ta'ala, min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu, katika hadithi Abu Dharr radhiyallahu anhu. Warawa nahwahu min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na amepokea mfano wake katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwenye kitabu dhikri hicho hicho wadua, babu fadli dhikri wadua. Ile ni hadithi ya kwanza ni nambari 2687 na hii 2675 imetangulia hiyo hadithi ya Abu Huraira. Wakadhalika rawa al-Bukhari nahwahu min hadithi Abi Huraira, na kama hivyo amepokea al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na mfano wake katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu fi kitabi at-Tauhid, kwenye kitabu at-Tauhid, babu qawli Allah ta'ala wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, hadithi nambari 7405, albabu al-khamis ashar, katika mlango wa 15. Wa hadha al-hadith ka ghayrihi min an-nusus الدالة على قيام الأفعال الاختيارية بالله تعالى. وهذا الحديث حديثه كغيره لكما حديث nyingine من النصوص الدالة, miongoni mwa nusus, miongoni mwa maandiko yenye kufahamisha ala qiyami al-af'al al-ikhtiyariyya, juu ya kupatikana vitendo vya khiari billahi ta'ala, kwa Allah, kwamba Allah ana vitendo anavyovifanya kwa khiari. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa hadithi zinazoonyesha au zinazotilia nguvu kwamba kuna vitendo vya khiari vya Allah jalla wa ala ambavyo vinapatikana kwake. Wa annahu subhanahu fa'alun lima yurid, na kwamba yeye Allah subhanahu ni mwenye kutenda lile analolitaka, kama thabata dhalika fil kitabi was sunna, kama ilivyothibiti hilo katika kitabu na as-sunna, mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, ninayaitikia maombi ya mwenye kuomba, idha da'an, wakati atakaponiomba, pindi atakaponiomba. Wa qawlihi, na mfano wa kauli yake, wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako siku ya kiyama hiyo, Wal malaku saffan saffa, na hali ya kuwa na malaika hali ya kuwa ni wenye kupanga safu baada ya safu, na hali ya kuwa malaika ni wenye kupanga safu baada ya safu. Wa qawlihi, na mfano wa kauli yake, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, hawangojei isipokuwa kuwajilia wao malaika, au yati rabbuka, au awajilie wao mola wako, au yati ba'dhu ayati rabbika, au ziwajilie wao baadhi ya alama za mola wako. Hakuna wanalongojea, hawataamini hawa wao, wangojea kwamba awajie wao malaika au awajie mola wako au wajiliwe na baadhi ya aya za mola wako. Wa qawlihi, na kauli yake Allah, na mfano wa kauli yake Allah, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Allah mwingi wa rehma amelingana sawa juu ya arshi. Wa qawlihi, na kama kauli yake sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna ila as-samai dunya, anashuka Mola wetu katika mbingu au kwenye mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthul layli al-akhir, wakati inapobakia theluthi ya usiku ya mwisho, theluthi ya mwisho ya usiku. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma tasaddaqa ahadun bisadaqa, hajatoa sadaka yoyote, hajatoa sadaka mtu yoyote kwa sadaka. Ma tasaddaqa ahadun bisadaqa, hajawahi kutoa mtu sadaka yoyote, min tayyibin, kutoka kwenye kipato kilichokuwa kizuri cha halali. Yani mtu hajawahi kutoa sadaka yoyote kutoka kwenye kipato kilichokuwa kizuri, yani cha halali. Wala yakbalu Allahu illa at-tayyib, na Allah hakubali isipokuwa kilichokuwa cha halali. Illa akhadhaha ar-rahmanu biyaminihi, isipokuwa atakipokea, atakichukua, ataichukua hiyo sadaka Allah mwingi wa rehma, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia au kwa mkono wake wa kuume. Allah subhanahu wa ta'ala lahu yadan wa kilta yadayhi yamin subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika, na zisizokuwa hizo, min alayat, miongoni mwa aya, wal ahadith, na hadithi, addalat ala qiyam al-af'al al-ikhtiyariyyah bihi ta'ala, zenye kufahamisha juu ya kupatikana vitendo vya khiari kwake yeye Allah aliyekuwa ametukuka, kwamba yeye kuna vitu anavifanya kwa khiari yake. Jinsi ya kile kitendo ni kadima, lakini anwai zake ni mutajaddida, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya vile. Yakhluqu ma yasha'u, yuhyi wa yumitu wa yarzuq subhanahu wa ta'ala. Kuna matendo anayofanya kwa khiari katika wakati anayotaka, yafalu fa'alun lima yurid. Faqawluhu fi hadha alhadith, kauli yake, basi kauli yake katika hadithi hii aliposema wa ataituhu harwala, nitamwendea yeye hali ya kwenda kwa haraka. Min hadha albab, hii ni katika mlango huu wa kuwa anafanya atakavyo. Wasalafu ahlu sunnati wal jamaa yujruna hadhihi an-nususa ala dhahiriha, na as-salaf ahlu sunnati wal jamaa wanazipitisha nususi hizi juu ya dhahiri yake. Wa haqiqatu ma'naha al-laiq billahi azza wa jal, na hakika ya maana yake yenye kulingana na Allah azza wa jal, min ghairi takyifin, pasi na kuzipa namna, wala tamthilin, wala kutolea mfano. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah baada al-adhan insha